Tulikuwa hapo nayo nyuma ya kuhusu kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Hiyo ambayo ndio tunaendelea nayo kwa sasa. Hiyo ni part 3. Part 3, sehemu ya tatu. Kuhesabiwa haki. Ndio kuhesabiwa haki na msamaha wa dhambi. Andika na hiyo msamaha wa dhambi. Forgiveness of sin. Kwa hivyo tunatambua kwamba injili ni kazi ya msalaba ama kuhusu mauti ya Yesu Kristo. Kwa hivyo injili inahusiana na mauti ya Yesu Kristo ama upendo wa Yesu Kristo msalabani kwa sababu yetu. Ndio tutambua kwamba ndio injili ama injili sahihi, ama injili kulingana na maandiko. Ndio injili ambapo tuna waamini wanastahili kusikiliza, stahili kusikiliza na kujengwa. Kwa hivyo kusema nahubiri injili ama kusema naeneza injili ni kuhusu mauti ya Yesu Kristo ama kuhusu kazi ya msalaba. Ndio injili sahihi. Napata injili pia ndo mitume ambao walihubiri. Mitume ambao walihubiri. Na Yesu pia ambaye alihubiri. Kwa hivyo sisi pia tunafuata hiyo njia ya kuhubiri injili ambayo mitume alihubiri, mitume walieneza. Kwa hivyo injili kama si kuhusu mauti ya Yesu Kristo ama kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo, inakuwa si injili. Inakuwa injili nyingine. Biblia inasema another gospel. Another gospel. Kwa hivyo inakuwa injili ambayo si ya injili, si ya Kristo. Kama Kristo ambaye alitupa kuhubiri ama kueneza. Kwa hivyo injili mahali ambapo muamini anaweza kujenga kiroho ama kuwa kiroho ni kuhusu injili, kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo, kuhusu mauti ya Yesu Kristo. Hapo ndio muamini anaweza kumfahamu Mungu zaidi ama anaweza kuongezeka katika maarifa sahihi ya Mungu. Tukipenda kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 1. Inasema, basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko. Kwa hivyo napata injili kwamba Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu. Kwa hivyo ni injili kwamba Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Kwa hivyo napata kutambua kwamba ndio injili. Ndio injili ambao pia mitume alihubiri. Kufufua Yesu Kristo. Kwa hivyo anasema kwamba kama vile ninao maandiko kwamba tunapenda kutambua maandiko ni kuanzia Mwanzo hadi Malaki. Maandiko ni kuanzia Mwanzo hadi Malaki. Wakati Paulo alikuwa akizungumzia hiyo Korinto ilikuwa bado haijaandikwa. Kwa hivyo alikuwa anazungumzia kutoka katika Agano la Kale. Kutoka katika Agano la Kale. Kwa hiyo unapata maandiko kwamba ni Kwanza Genesis to Revelation, to Revelation, nini? Genesis to Malaki. Genesis to Malaki. Ama Mwanzo hadi Malaki. Unapata kwamba ndio Paulo alikuwa akizungumzia Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unapata kwamba kuanzia hiyo Genesis mpaka Malaki unapata kwamba alipata kwamba ilikuwa kunazungumzia ufufuo wa Yesu Kristo, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa hiyo unapata kwamba ndio injili ambayo mitume pia walihubiri. Kwa hivyo anatuambia kwa hiyo verse, basi ndugu zangu nawaarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mliipokea na katika hiyo mnasimama. Kwa hivyo injili ya Kristo ndio ambapo unapata ambapo muamini anaweza kusimama imara ama anakuwa imara. Anakuwa imara. Napata pia kwamba anajijua, hata anaweza kutambua injili ambayo si sahihi na injili sahihi. Na kwa hiyo mnaokolewa. Kwa hivyo ni injili ya ufufuo Yesu Kristo ambapo mtu anaweza kuokolewa ama ina uwezo wa kuokoa mwanadamu. Anaweza kuokoa mwanadamu. Kwa hivyo injili iko grounded katika mateso ya Yesu Kristo. Kwa msingi ya injili iko katika ufufuo wa Yesu Kristo au mateso ya Yesu Kristo. Injili iko grounded katika mateso ya Yesu Kristo, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa hivyo tunapoeneza injili tunakuwa tunaeneza kufa, kuzikwa na kufufuka kwake kwa Yesu Kristo. Na mtu anapoamini kwa hiyo ufufuo wa Yesu Kristo anapata ondoleo la dhambi ama kufutiwa dhambi. Mtu anapoamini katika ufufuo wa Yesu Kristo anapata ondoleo la dhambi ama kufutiwa dhambi zake na kuepusha na maovu yake ama kuepusha na dhambi. Kwa hiyo mtu anakuwa huru anaposikia injili kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo, anakuwa huru kutoka kwa dhambi, maana kuokolewa kutoka kwa dhambi. Hapo ndo pia kuna msamaha dhambi. Na pia ndio injili ambayo inaleta toba sahihi. Mtu anapata toba sahihi ambayo inaleta uzima, leta uzima wa milele. Katika injili pia ndio kuna toba sahihi. Kwa hiyo unapata kwamba toba si kwamba rehema ama kuomba msamaha. Toba ni kubadilisha nia na change your mind. Toba si kulia na kugaragaza kwamba Mungu msamaha kusamehe. Hiyo sio toba. Kulingana na maandiko, toba ni kubadilisha mawazo ama kuhusu nia. Kubadilisha nia. Yaani kutokana baada ya kusikia injili. Kwa hivyo mtu ambaye hajaokoka anabadilisha nia kwa kuamini injili au kwa kupokea msamaha wa dhambi. Mtu ambaye hajaamini ndio anakuwa amebadilisha nia. Wakati ambapo anahubiria injili na amini, inakuwa amebadilisha nia, amechange mind yake. Kwa hivyo inakuwa toba imefanyika. Kwa hiyo injili yote ikuhubiria ambayo haina uwezo wa kukupa msamaha dhambi, haina uwezo kuepusha na maovu yako, hii inakuwa si injili, inakuwa injili nyingine. Kwa hiyo injili sahihi inakupa msamaha wa dhambi, inakuweka huru kutoka kwa dhambi, inakupa toba sahihi. Tusome Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2:38. Acts chapter 2 verse 38. Matendo ya Mitume 2:38. Inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatize kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Huyu ni Petro alikuwa kuhubiria. Baada ya kuhubiria akasema hapo juu, anasema Waliposikia haya wakachukua mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Baada ya Petro kuwahubiria Yesu Kristo, akasema badilisha mawazo ile kwa sasa, kuuliza Petro njia ya kuamini ama kupokea wokovu. Kwa hivyo anakuambia kwamba tubuni na mkabatize kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa hivyo tubuni, anakuambia kwamba tuwa confess dhambi zao ama akiri dhambi zao kwa Mungu. Kwa ni kubadilisha mawazo ili wapokee ondoleo la dhambi, wapokee msamaha wa dhambi. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokelewa wakati na unakuwa unaamini Injili kuhusu ondoleo la dhambi. Unakuwa unapokea Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu apokelewe kwa maombi ama kwa kuomba. Wakati unapoamini unakuwa unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Soma Matendo ya Mitume hiyo 3:19. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenyu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Hiyo bado hapa anasema tubuni basi mrejee dhambi zenyu zifutwe, zipate kuja wakati za kuburudishwa kwake Bwana. Kwa hivyo toba inatokana baada ya kuhubiri Injili. Tokana baada ya kuhubiri Injili. Kuna kuhubiri Injili hapa ndio toba inatokea sahihi. Unapoiamini na unakuwa unapata ondoleo la dhambi. Pata ondoleo la dhambi. Teremka chini 26 nasema Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenyu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja na maovu yake. Kwa hivyo Injili inaepusha kila mtu anayeamini, waepusha na maovu yake. Yaani imeepusha na dhambi zake. Twende Matendo ya Mitume 11:18. Waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba iletao uzima. Toba iletao uzima. Kwa hivyo ni Injili, wakati mtu anaamini Injili anapokea toba, anapokea ni uzima wa milele. Wakati unaamini Injili unakuwa hiyo toba inakuwa tayari imefanyika, ambayo inaleta uzima wa milele. Kwa Matendo ya Mitume 10:42 hadi 44. Act 10 chapter 10, Act chapter 10 verse 42 to 44. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia kwamba kwa jina lake kila mwamini atapata ondoleo la dhambi. Sema kwa jina lake kila aaminie. Kwa jina lake napata kwamba ni C letters. C letters bali ni kazi ambayo aliyoifanya. Ama kazi timilifu. Inamaanisha jina lake ama jina la Yesu. Sema kwamba kwa kila aaminie kwa kazi timilifu anapata ondoleo la dhambi. Kwa hivyo ondoleo la dhambi inakuja kwa imani, kwa kuamini kazi timilifu ya Yesu Kristo.
La ikuja kwa maombi, inakuja kwa kuamini. Unapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Unapata kwamba waliamini, wakapokea Roho Mtakatifu. 45 inasema, na wale waliotahiriwa walioamini akashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagia kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiyo 14 inasema huyo manabii wote humshuhudia. Kwa manabii inapata kwamba ni kuanzia Musa na wale baada ya Musa na Isaya na Yeremia. Unapata kwamba hapo au bado pia walikuwa wanashuhudia Yesu Kristo, walikuwa wanashuhudia ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa manabii wote ni kuanzia Musa na walio mbele yake, na watu wanaokubaliana kuwa ujumbe mmoja ambao ni Injili. Manabii wote ni kuanzia Musa na walio mbele yake kama Isaya, Amos. Kwa wale pia walihubiri Injili, ujumbe mmoja kuhusu ahadi ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuja kwa mtu aliyepokea ujumbe wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anakuja kwa mtu aliyepokea ujumbe wa Yesu Kristo, kwa mtu aliyeamini ujumbe wa Yesu Kristo. Nikisoma Matendo ya Mitume 44 inasema, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Matendo ya Mitume 10:44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Kwa wale walioamini ile neno wakapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja kwa mtu ambaye aliyepokea ujumbe ama aliyeamini ujumbe wa Yesu Kristo ama ufufuo wake, ufufuo wa Yesu Kristo, anakuwa anapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akuja kwa maombi ama kwa kuomba, ila anakuja kwa kuamini Injili ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ili Roho Mtakatifu akae ndani ya mtu, ama akae ndani ya mtu, kwa hiyo huyu mtu anastahili kwanza kupokea neno la msalaba. Anastahili kupokea neno la msalaba ama kuamini neno la msalaba.
Ongeza hiyo.
Ili Roho Mtakatifu akae ndani ya mtu. Cha kwanza anastahili kupokea neno la msalaba. Roho anakuja ndani ya mtu wakati ameamini Injili ya Yesu Kristo, ama maamini Injili ya ufufuo wa Yesu Kristo. Yeye mtu ndiye anakuwa anapokea Roho Mtakatifu. Hiyo Roho Mtakatifu pia anakuja kupigia muhuri ama kuweka rubber stamp, pigia muhuri kwa kile neno ulichokisikia ambayo ni mauti ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anakuwa anaupigia muhuri ama anaweka rubber stamp, anakuwa anaupigia muhuri kwa kile neno ulichokisikia ambayo inahusu mauti ya Yesu Kristo. Soma Efeso 1:13.
Moja.
Efeso 1:13. Ephesians chapter 1 verse 13 inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa hivyo anatuambia kwamba nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema. Neno la kweli ile habari njema za wokovu wetu. Neno la kweli na habari njema za wokovu.
Habari njema za wokovu. Tena mwakwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho ya yule wa ahadi. Kwa hiyo anatoa muhuri baada ya kuamini ile habari njema za wokovu. Kwa hiyo muhuri ni Roho Mtakatifu kwa ndani mwako. Mnakuwa sealed. Kwa hiyo kwa sealed na maana kwa roho sealed na Roho Mtakatifu inamaanisha kwamba unakuwa umemilikiwa na Mungu. Umemilikiwa na Mungu tayari. Kwa hivyo unakuwa mali ya Mungu. Kwa Roho Mtakatifu inaonyesha kwamba wewe umekuwa mali ya Mungu. Soma Korinto wa pili 5:21. Korinto wa pili 5:21. Sema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hivyo ni tambulisho ambavyo tunao ndani ya Kristo. Sema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili si kwa ajili yake mwenyewe, bali kwa ajili yetu, ili sisi tuwe haki katika Kristo. Kwa hiyo mtu anakuwa haki katika Kristo kwa sababu Yesu alifanyika dhambi kwa ajili yake. Kwa hiyo wakati tunaamini, kwa hiyo unakuwa haki, ama unakuwa mwenye haki, ama unahesabiwa haki. Kwa hiyo unahesabiwa haki. Kwa hiyo unahesabiwa haki baada ya kuamini Yesu. Kwa kuamini Yesu, kwa kuamini kile ambacho alifanya kwa sababu ya dhambi zako. Kwa hiyo unahesabiwa haki. Kwa hiyo mtu akiingia ndani ya Kristo, mtu akiingia katika Kristo ana utambulisho moja na Kristo. Mtu akiingia katika Kristo ana utambulisho moja na Kristo, ambayo inamtambulisha kwa habari ya dhambi, ya kwamba si mwenye dhambi tena, bali ni mwenye haki. Mtu akiingia katika Kristo ana utambulisho moja na Kristo. Utambulisho moja na Kristo. Utambulisho moja na Kristo ambayo inamtambulisha kwa habari ya dhambi, ya kwamba si mwenye dhambi tena. Si mwenye dhambi tena, bali ni mwenye haki. Kwa hivyo kwa ndani ya Kristo wewe si tena mwenye dhambi, bali mwenye haki. Kwa hivyo ukishaokoka tena huitwi mwenye dhambi. Hauitwi mwenye dhambi. Ama si mwenye dhambi ambaye ameokolewa kwa neema, bali mwenye haki ambaye ameokolewa kwa neema. Mwenye haki ambaye ameokolewa kwa neema. Kwa ndani ya Kristo hakuna mwenye dhambi. Kama ni mwenye dhambi huko ndani ya Kristo. Wale ambao nje ya Kristo ndio wenye dhambi, but wako ndani ya Kristo ni wenye haki. Kwa hivyo waamini wote ni wenye haki. Waamini wote ni wenye haki kwa sababu kuna utambulisho moja na Kristo. Wote ni wenye haki. Kwa hiyo mwenye haki si kutokana na tabia ama mwenendo yako, ama itokana na kitu ambacho mtu mwenyewe anafanya ama na vile anaishi, bali inatokana na utambulisho wake ndani ya Kristo. Hivyo kitu ambacho kinafanya tuwe wenye haki mbele za Mungu si vile tunavyoishi.
Si vile tunavyoishi. Kwa hiyo kuishi kuzuri pia ni muhimu sana, but ya kufanya kwamba ukuwa mwenye haki mbele za Mungu. Hakufanyi kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Kwa hivyo itokana na vile tunavyoishi, ama itokana na tabia yetu. Inatokana na utambulisho, inatokana ambapo kwamba umeamini, muamini Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anachokitazama si mwenendo wa watu, sema si mwenendo wetu ambapo ndio ufanyike mwenye haki mbele zake. Kwa Mungu atazame mwenendo ama atazame tabia ndio ufanyike mwenye haki, bali kile ambacho umekiamini, kile ambacho umekiamini. Kwa hivyo unachokiamini lazima ikuwe Yesu Kristo au mauti ya Yesu Kristo. Hiyo ndio inaweza kufanya uwe mwenye haki. Inaweza kufanya kuwa mwenye haki. Kwa mfano pia tunaweza ona kitabu kwa Kornelio. Sina kitabu cha Matendo 10. Sina mfano wa Kornelio, Cornelius. Acts chapter 10 tunaanzia verse 1 mpaka verse 10. Acts chapter 10 Matendo Mtume 10 kuanzia 1 hadi 10. Inasema palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamuite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia kupasaye kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani, na askari mmoja mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro akapanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Unapata kwamba Kornelio alikuwa na matendo mazuri sana. Kwa mcha Mungu, alikuwa akitoa sadaka, kwa mtu ametenda matendo mema, lakini haikumpa uwezo kufanyika mwenye haki, ama kumpa uwezo wa kupokea wokovu. Kwa hivyo kuna kitu alikuwa amekosa, na kitu ambacho alikuwa amekosa. Kwa hiyo kwa haya yote matendo mema, kumcha Mungu, kusaidia watu, hayo yote haikumpa uwezo wa kufanyika mwenye haki. Kuna tunasema kwamba kupokea haki si kutokana na vile tunavyoishi ama kutokana na matendo yetu, bali kumwamini Yesu Kristo. Muamini Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba Kornelio alikuwa mcha Mungu, lakini haikuqualify ama haikumqualify kuwa mwenye haki wa Mungu. Kwa mwenye haki wa Mungu. Kwa hiyo tunaona pia kwamba malaika alimwambia kwamba maombi yako imefika mbele za Mungu, but yeye mwenyewe kwa amefika mbele za Mungu. Ama hiyo maombi yake kumtosheleza Kubalika mbele za Mungu. Kwa maombi yake, sadaka zake, kwanza mfika mbele za kubalika, but yeye mwenyewe alikuwa bado, alikuwa mbali na Mungu. Alikuwa mbali na Mungu. Kwa hivyo kinachomleta mtu karibu na Mungu ni kifo cha Yesu Kristo au mauti ya Yesu Kristo. Kimleta mtu karibu na Mungu ni mauti ya Yesu Kristo. Wakati anaamini anakuwa kitu kimoja na Mungu, anakuwa amepokea kibali ama afanyika mwenye haki. Kinachomleta mtu karibu na Mungu ni kifo cha Yesu Kristo. Kifo cha Yesu Kristo. Kwa matendo yake qualify, matendo mema ni mzuri, but yeye haikuwezeshi kuleta karibu na Mungu ama kuwa kitu kimoja na Mungu ama kuhesabiwa mwenye haki. Twende kusome Warumi 4:25. Warumi 4:25. Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili pate kuhesabiwa haki. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba alikufa kwa ajili ya kwa sababu alitolewa kwa ajili ya maovu yetu na kufufuliwa ili tuwe wenye haki. Kwa hivyo haki ilitokea wakati Yesu alifufuliwa ama wakati alifufuka. Na haki ilitokea. Kwa hiyo ufufuo wake ndio inaweza pia mtu uwezo wa kufanyika mwenye haki katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa mtu anakuwa mwenye haki katika ufufuo wa Yesu Kristo. Hata naamini ufufuo wa Yesu Kristo, hapo ndiye anakuwa mwenye haki. Kwa mwenye haki kwa sababu ana matendo mema? Hapana, anakuwa mwenye haki kwa sababu ameamini ufufuo wa Yesu Kristo. Nasoma Yohana 12:24. Yohana 12:24. John chapter 12 verse 24. Sema amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Ikifa hutoa mazao mengi. Huyu ilikuwa kwa picha kuangalia ufufuo wa Yesu Kristo. Ufufuo wa Yesu Kristo. Anasema amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Kwa hiyo mazao mengi ni kupiga picha pia kuangalia waamini. Wakati kwa ufufuo wa Yesu Kristo ndo waamini wanapata kuzaliwa. Katika ufufuo wa Yesu Kristo waamini wanapata kufufuliwa, wanapata kuzaliwa. Kwa hivyo hapa napata kwamba Yesu hakuwa anaangalia mambo na ukulima ama agriculture. Hakuwa anaangalia mambo na ukulima, bali alikuwa anaangalia habari za kufufuka kwa Yesu Kristo, ama ufufuo wa Yesu Kristo. Alikuwa anaangalia kwa kufa kwake. Hakuwa anaangalia habari za ukulima, bali kwa kufufuka kwake, kufa kwake.
Hivyo kusema kwamba katika ufufuo wake ndo waamini watapata kuzaliwa. Waamini watapata kuzaliwa. Kwa hivyo kufa, pia kwa kusema kwa kumaanisha kwamba bila kukufa mwamini hawezi patikana, ama mwamini hawezi kuwa ametokezea, bali tutokezea katika ufufuo wake. Kwa hivyo anasema kwamba amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Ikifa hutoa mazao mengi. Kutoka katika kufa kwake na kufufuka kwa mazao mengi ni waamini. Waamini ndio wanapata kuzaliwa. Mimi anapata kuzaliwa. Nasoma Yohana hiyo 3:16. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Awe na uzima milele. Kwa hiyo anasema, kwa anaposema alitoa mwanao pekee, hivyo alikuwa akijua kwamba kanuni rahisi ya kuzaa kanisa ni kupitia Yesu Kristo. Naposema alitoa mwanao wa pekee, anajua kanuni rahisi ya kuzaa kanisa au wana wengi. Kwa hivyo anapata kwamba katika ufufuo wake ndo kanisa ilizaliwa. Katika ufufuo wake ndo kanisa ilizaliwa, ama waamini walizaliwa. Kwa hivyo nikirudi John chapter 12 verse 24. 12 verse 24 anasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo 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 peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Kwa hivyo Yesu pia alijua kwamba anastahili kufa kwanza na kufufuka ili ndio waamini wazaliwe. Kwa hivyo kufufuka kwa Yesu Kristo ndicho kinachozidisha wana wengi. Kinachozidisha wana wengi. Mka wana ni wale ambao wameamini kwa jina la Yesu Kristo, na wa Mungu ni wale ambao wameamini kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unapoamini kwa hiyo Yesu Kristo ndio unafanyika mwana wa Mungu. Soma Yohana 1:12 nasema wale ambao walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wewe muta hawi mwana wa Mungu kwa kufanya chochote. Hatu wana kwa kufanya chochote. Ama tu wana wa Mungu ama tuitwi wana wa Mungu kwa kufanya chochote, bali kwa kila Yesu alichokifanya. Hatu wana kwa kufanya chochote, bali kwa kila Yesu alichokifanya kwa kufa kwake. Kwa sisi ni wana wa Mungu kwa sababu Yesu alifufuka. Sisi ni wana wa Mungu kwa sababu Yesu alifufuka, na tunaamini kwa kufufuka kwake. Sisi ni wana wa Mungu kwa sababu Yesu alifufuka, na tunaamini kwa hiyo ufufuo wake ambapo tunapata kuitwa wana wa Mungu.
Wana wa Mungu. Kwa hivyo wana wa Mungu ni wale ambao wamewaridi, ndio waridi, wale ambao wamesha waridi ile ambaye Kristo alisha nini? Alishakitoa msalabani. Na Mungu ni wale ambao wamesharidi ile ambayo Kristo alishakitoa msalabani, ama tulipata katika ufufuo wake. Kwa hivyo wana wa Mungu ni wale ambao wamehesabiwa haki. Waamini wale ambao wamehesabiwa haki. Wana wa Mungu ni watu ambao ni wale ambao wamehesabiwa haki. Kwa hiyo wana wa Mungu ni wale wamehesabiwa kuwa warithi. Hizo pia wamehesabiwa kuwa warithi. Na Mungu ni wale wamehesabiwa kuwa warithi. Ama ni wale ambao wamerithi ahadi zote za Mungu. Na Mungu ni wale ambao wamerithi ahadi zote za Mungu ambazo zilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo waamini wamesharidi mbinguni, wamesharidi uzima wa milele, wameridi msamaha wa dhambi ambayo tuliridi ama tulipokea. Kwa hivyo Yesu alikufa kwa ajili yetu, hata si kwa ajili yake. Yesu alikufa na kufufuka kwa yote ilikuwa kwa ajili yetu, si kwa ajili yake. Tukisomea Wakorintho 2 nasema, Wakorintho 2:5-21. Sema yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi sisi tu tuwe wenye haki, kama tufanyike wenye haki. Kwa hivyo kufanyika dhambi kwake ilikuwa sisi tuwe wenye haki. Kwa hiyo Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yetu, wala si kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili yetu. Kwa hivyo qualification kubwa ya muamini ni kuwa mwana wa Mungu, na hii inatokana na imani juu ya Yesu Kristo. Kutokana na imani juu ya Yesu Kristo. Qualification kubwa ya Mkristo ni kuwa mwana wa Mungu, na inatokana na imani juu ya Yesu Kristo. Wala itokana ambacho tunakifanya, bali kutokana na imani na kuwa mwana wa Mungu. Nasoma Matendo ya Mitume, Acts chapter 13. Matendo ya Mitume 13. Nasoma 13. Matendo ya Mitume 13. 13. Kisha Paulo na wenzao wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo wakafika Perge katika Pamfilia. Yohana akawacha akarejea Yerusalemu. Kwa kung'oa nanga ni kwamba alianza safari. Naweza teremka kidogo, anasema kwamba lakini wao wakatoka Perge wakapita katikati ya nchi wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato, wakaketi. Kisha baada ya kusoma Torati na chuo cha manabii, wakuu wa sinagogi wakatuma mtu kwao na kuambia, ndugu, kama mkiwa na neno la kuwafaa watu hawa, isemeni. Paulo akasimama akawapungia mkono akasema. Tunasoma mpaka 40, nasema kwamba Paulo akasimama akawapungia mkono akasema, enyi waume wa Israeli, nanyi mnao mcha Mungu, sikilizeni.
Mungu wa watu hawa wa Israeli aliwachagua baba zetu, akawatukuza watu hao walipokuwa wakikaa kama wageni katika nchi ya Misri, na kwa mkono ulioinuliwa akawatoa, akawaongoza, na kwa muda wa miaka kama 40 akawavumilia katika jangwa. Na alipokwisha kuwaharibu mataifa saba katika nchi ya Kanaani, akawapa nchi yao ile iwe urithi kwa muda wa miaka kama 450. Baada ya haya akawapa waamuzi hata zamani nabii Samueli. Hatimaye akaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kish, mtu wa kabila ya Benyamini, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtumwa anayopendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote katika uzao wake. Mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiri watu wote wa Israeli habari za ubatizo wa toba kabla ya kuja kwake, naye Yohana alipokuwa akimaliza mwenendo wake, alinena, mwanidhani mimi kuwa nani? Mimi siye, lakini angalieni anakuja mmoja nyuma yangu, ambaye mimi si stahili kumlegezea viatu vya miguu yake. Ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwenu sisi neno la wokovu huu limepelekwa, kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato wameyatimiza kwa hukumu. Hiyo tukiteremka mpaka 3 inasema, lakini Mungu akamfufua katika wafu, akaonekana siku nyingi na wale waliopanda yale kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wa mbele ya watu. Na sisi tunahubiri habari njema hadi lile waliopewa mababa. Hiyo mababa si kwamba mababa wa wetu wa hii dunia ama mababa wa kitambo. Hiyo ni mababa inaongelea kina Ibrahim. Hadi waliopewa mababa, angalia kina Ibrahim, baba wa Biblia, kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu Kristo, kama ilivyoandika katika Zaburi ya 2. Wewe ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tena ya kuwa alimfufua katika wafu, sipate kurudia uharibifu. Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Kwa hivyo tunapata kwamba bado Petro alikuwa akiongelea mauti ya Yesu Kristo. Alikuwa kuongelea vile manabii walikuwa kitabiri mauti ya Yesu Kristo katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale. Kwa hivyo muamini ni mtu ambaye ameamini pia kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo. Tukisoma hiyo 38 inasema kwamba basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Kwa hiyo kwa huyo anasema Yesu. Kwa hiyo kwa Yesu ndo tunahubiriwa msamaha wa dhambi. Kwa hiyo msamaha wa dhambi inahubiriwa. Kitu ambacho inahubiriwa si cha kuomba. Hiyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki. Kwa hiyo kuhesabiwa haki inatokana na imani. Imani kwa hiyo msamaha wa dhambi, imani kwa Yesu Kristo. Kila mwenyewe huhesabiwa haki katika mambo yote yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa Torati ya Musa. Kwa hivyo kuhesabiwa haki haitokani na matendo, kutokana na matendo yetu, ametokana na tabia, bali ni kwa imani. Imani kwa Yesu Kristo. Unapoamini unakuwa unahesabiwa haki. Kwa hiyo unapata kwamba msamaha dhambi inahubiriwa, wala si maombi. Si kitu ambacho tunaomba.
Pana kitu tunapokelewa kwa imani. Kwa hivyo msamaha dhambi ilishatolewa na watu ni kuipokea. Wakati tunahubiriwa na unakuwa unaipokea. Na muamini mtu ambaye alishapokea msamaha dhambi, ameshaimiliki. Hivyo Mungu apokee maombi ya msamaha dhambi. Maana alishatoa tayari. Mungu apokee msamaha, apokee maombi ya msamaha dhambi. Hiyo msamaha dhambi ni matokeo ya kufa na kuzikwa na kufufuka kwake. Mungu apokee maombi ya msamaha dhambi, sababu msamaha dhambi ni matokeo ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa hivyo Mungu alitoa msamaha dhambi kwa kufa na kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa hivyo ni katika ufufuo wa Yesu Kristo ndio tulipokea msamaha dhambi. Ni katika ufufuo wa Yesu Kristo ndio tulipokea msamaha dhambi. Ila tupokee msamaha dhambi kwa kuomba ama kwa maombi. Hapana. Kwa hiyo kabla ya ufufuo wa Yesu Kristo msamaha dhambi haikuwa imetolewa. Kuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kupokea msamaha dhambi katika ufufuo wake. Ndio mtu ako na uwezo wa kupokea, tunapokea kwa imani, wala si kwa maombi. Huyo Mungu alipofufuka ndio alitangaza msamaha dhambi. Mungu alipofufuka ndio alitangaza msamaha dhambi. Yaani kwa ajili ya mauti yake. Wala kutangaza msamaha dhambi kwa sababu ya maombi, kwa ajili ya mauti yake. Ndio maana anasema msamaha dhambi unahubiriwa. Anatuambia kwa hiyo msamaha dhambi inahubiriwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho inahubiriwa, msamaha dhambi inahubiriwa. Kwa Yesu msamaha dhambi inahubiriwa, si haiombi. Wakati inahubiriwa na unaamini unakuwa unapokea. Pokea msamaha dhambi, unaimiliki. Unaweza soma Luke chapter 24. Luka 24:48, 47. Luke chapter 24 verse 47. Nasema kwamba na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Kwa mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake. Wewe unapata kwamba kwa jina ni matokeo ya msalabani, na kitu ambacho alichokifanya. Jina lake ni inamaanisha kwamba ile kitu ambacho Yesu alikifanya. Kwa jina lake si letters. Si letters, bali kile ambacho alikifanya. Alishakamilisha. Unasema kwamba kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Sema watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Kwa hivyo habari ya toba na ondoleo la dhambi pia ni yote ni mahubiri. Kitu ambacho inahubiriwa. Sema kwa kwanza tangu Yerusalemu. Kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi ni kitu ambacho kinahubiriwa. Ambacho kinahubiriwa na watu wanakipokea. Kwa hiyo inahubiriwa kile ambacho Yesu alikifanya. Si kwamba ibiria watu waombe msamaha, ombe Mungu msamaha, hapana. Habari ya toba na dhambi ni kila inahubiria kazi ambayo Yesu alifanya msalabani. Wakati tunahubiri kwa hiyo ndio naamini unakuwa unapokea msamaha wa dhambi. Unakuwa unaimiliki. Kwa hiyo tunaweza kuconfirm kwa Waefeso 1:7. Ephesians chapter 1 verse 7. Waefeso 1:7.
Efeso 1:7 inasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Tunasema kwamba katika yeye huyo, kwa Yesu, sema kwa Yesu tunao msamaha dhambi. Kwa ni kitu ambacho tumeshakimiliki, ameshakipossess. Kwa hiyo muamini kitu ambacho msamaha dhambi ni kitu ambacho ameshakipokea, ameshakimiliki na anayo. Kwa sema ni katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi. Kwa hivyo ukombozi ni msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi. Kwa hivyo unakuwa umekombolewa katika mfungo wa dhambi. Sema kwamba ukombozi msamaha wa dhambi. Kwa hivyo ukombozi pale ni msamaha, ni ile wakati ambapo umeamini unakuwa umeokolewa kutoka kwa dhambi. Ndio tunaita ukombozi. Kwa hiyo anasema kwamba katika yeye huyo, kwa muktadha anasema kwamba katika yeye huyo, kwa muktadha alikuwa anaongelea kuhusu habari ya Yesu. Sema kwamba katika yeye huyo, kwa alikuwa anaongelea kuhusu Yesu. Ongelea kuhusu Yesu. Kwa anasema kwamba kwa Yesu tunao msamaha kwa damu yake. Kwa Yesu tunao msamaha. Wala si kwa kuomba bali kwa Yesu. Kwa hivyo kanisa ni ama waamini wale ambao wameshaimiliki msamaha wa dhambi. Kanisa ni wale watu ambao wameshaimiliki. Mshamiliki msamaha wa dhambi. Hiyo msamaha wa dhambi ni kitu ambacho wako nayo, si kitu ambacho watakipokea, ama si kitu ya baadaye. Wanasema katika yeye huyo tunao kitu ambacho tunao kwa sasa, si kitu ambacho tunatarajia, bali ni kitu ambacho tunayo. Sema Wakolosai 3, Kolosai 3:14 mpaka 14. Kolosai 3:13 hadi 14. Sema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Kama nasema kwamba kama Bwana alivyotusamehe. Hivyo ni kitu ambacho kilishafanya tayari, kishapokea msamaha. Si kitu ambacho kwa kusema kwamba kama Bwana atakavyowasamehe, bali alivyowasamehe ninyi. Sema vivyo vivyo na ninyi pia. Kwa hivyo sisi tusamehe wengine ndio tupokee msamaha damu, ndio Mungu atusamehe. Tunasamea kwa sababu tushapokea msamaha. Tushapokea msamaha tayari. Sisi tunasamea ili tupokee, bali tunasamea kwa sababu tulishamiliki ama tunao. Kwa hivyo tunapeana kwa sababu kitu ambacho tuko nayo. Tunatoa msamaha damu kwa sababu tulishapewa ama kitu ambacho tuko nayo. Kwa hivyo huwezi pea kitu ambacho hauna, bali kile ambacho uko nayo. Kwa hivyo tunasamehe kama vile Bwana alivyotusamehe. Anasema kwamba kama vile Bwana alivyowasamehe ninyi. Kwa hivyo tunasamehe namna Mungu alivyotusamehe. Samehe namna Mungu alivyotusamehe. Kwa hiyo msamaha wa dhambi haina condition ama haina masharti. Kwa hiyo Mungu atusamehe bila masharti, ama hakungoja tuombe ndio atusamehe. Pokea msamaha wa dhambi bila masharti, bila masharti. Kwa hivyo sisi pia kusamehe hatungoje kwamba tuombe ndio tusamehe wenzetu. Na sivyo ndio Mungu alitusamea. Kwa hivyo anasema kwamba kama vile Bwana alivyotusamea. Kwa hivyo waamini ni watu ambao wameshasamehewa.
Watu ambao wanao msamaha wa dhambi tayari. Sema Kolosai 1:14. Kuanzia 13 inasema kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Huyo ukombozi ni msamaha wa dhambi. Ukombozi msamaha wa dhambi. Kwa hiyo anasema kwamba katika tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo msamaha wa dhambi ni kukombolewa. Kuna kukombolewa, msamaha wa dhambi ni kukombolewa kutoka katika ufungo wa dhambi. Msamaha wa dhambi ni kukombolewa. Tunaangalia neno ukombozi kwa lugha ya asili, kwa Greek. Lugha ya asili anaitwa apolutrosis. A P O L U T R O S I S. A P O L U T R O S I S, apolutrosis. Apolutrosis. A P O L U T R T R O S I S. Kombozi. Kwa hivyo inasema ni kunafunguliwa, unaweka huru. Kombozi, funguliwa ama kuweka huru. Kwa hivyo inasema kwamba ni kuachiliwa kwa sababu ya, kwa hiyo inamaanisha kwamba unakuwa unaachiliwa kwa sababu ya kitu kilicholipiwa au kitu ya thamani kimelipa ili mtu awe huru. Kwa ukombozi ni kitu ambacho kilishalipwa ili mtu fulani awe huru, awe huru. Kwa hivyo kuachiliwa kwa sababu ya kitu kilicholipwa au kitu ya thamani. Kuachiliwa kwa sababu kitu, kuachiliwa kwa sababu ya kitu kilicholipwa. Kitu kilicholipwa ili mtu awe huru. Kwa hiyo msamaha damu kitu ambacho Yesu alishalipa ili sisi tuwe huru. Kwa hivyo tunasema kwamba ni kitu ambacho kilishalipwa ili mtu aachiliwe ama mtu awe huru. Hii inamaanisha kwamba hii ni apolutrosis ama ukombozi. Ukombozi. Kwa hivyo wakati unaachiliwa na kuwa huru, na kuwa kwamba umemilikiwa. Kwa hivyo unakuwa mali ya mtu. Kwa hiyo pia inasema kwamba kwa mfano unakuwa kwamba umenunuliwa. Umenunuliwa. Kwa hiyo kusema kwamba kwa yeye tuna ukombozi. Yaani maana yake tumenunuliwa. Tumenunuliwa. Kwa hiyo tuna ukombozi, maana yake tumenunuliwa. Yaani tukomboa katika utumwa wa damu. Akatufanya tuwe wake, akatumiliki. Kwa hivyo ukombozi ni kukombolewa kutoka katika ufungwa wa dhambi. Kukombolewa kutoka katika ufungwa wa dhambi. Ukombozi ni kukombolewa kutoka katika ufungwa wa dhambi.
Kwa hivyo waamini ni watu ambao walishakombolewa, ila hatutarajii kukombolewa tena. Watu ambao walishakombolewa, watu ambao walishakuwa delivered. Kwa hivyo muamini anahitaji deliverance, anahitaji kukombolewa kwa sababu alishakombolewa tayari, kitu ambacho kilishafanyika. Kilishafanyika. Ni yeye kupita kwa damu yake ama kwa kujitoa, kwa Yesu kujitoa, kutoa uhai wake na kutoa maisha yake kwa sababu yetu. Hapo ndio tunapata ukombozi. Kwa hivyo hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kukomboa muamini kando na damu ya Yesu Kristo. Kwa muamini mtu ambaye alishakombolewa kupitia damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo muamini anahitaji kutoa kitu ili akombolewe. Muamini mtu ambaye alishakombolewa. Mtu ambaye alishakombolewa. Kwa hivyo kwa muktadha hii ni kwamba tumekombolewa kutoka kwa dhambi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tulikuwa wafungwa katika dhambi. Tulikuwa wafungwa katika dhambi. Na tukakombolewa kutoka katika dhambi. Nasoma Efeso 2:1. Sema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Sasa tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Kwa hiyo muamini anapoamini anakuwa amekombolewa kutoka katika dhambi zake. Kwa hiyo tunaweza angalia neno msamaha kwa neno asili. Inaitwa aphesis. Aphesis. A P H E A P H E S I S. Aphesis. A P H E S I S. Kwa hivyo ni kuondolewa katika utumwa wa dhambi. Kwa kukombolewa. Kwa kukombolewa ma deliverance. Katika kukombolewa. Wewe unakuwa unakombolewa katika utumwa wa dhambi. Kukombolewa katika utumwa wa dhambi. Huko wakati ambapo unakuwa unakombolewa katika utumwa wa dhambi, unakuwa unamilikiwa. Unakuwa sasa mali ya Mungu, unakuwa mali ya Mungu sasa. Hii pia inaitwa kununuliwa. Kwa hivyo pia tunasema kwamba Mungu kusamehe inakuwa kwamba umeondolewa katika utumwa wa dhambi. Sawa, msamaha wa Mungu inakuwa kuondolewa katika utumwa wa dhambi. Kuondolewa katika utumwa wa dhambi. Mungu kusamehe unakuwa unaondolewa. Maana tuondoa katika utumwa wa dhambi. Ndio msamaha wa Mungu. Kwa kuondolewa, kuondoa katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo Mungu akwambia tu kwamba tuko huru sana kwa hivyo. Kwambia uko huru kwamba ni amekuondoa katika utumwa wa dhambi. Kwa hivyo Mungu anakukomboa na kununua na kutoa mahali. Kutoa mahali kwa dhambi. Kwa hivyo anakutoa mahali na anakubadilisha kabisa, na kufanya kwa mali yake. Kwa hivyo ukombozi inakuwa Mungu kwamba anakuondoa katika ama anakununua na kutoa mahali.
Kombozi. Mungu anakunoma na kutoa mahali na kubadilisha kabisa na kukufanya kuwa mali yake. Kwa hivyo tulikuwa katika ufungo wa dhambi na Mungu akatuondoa huko katika ufungo wa dhambi, akatufanya kuwa mali yake. Tunasoma Waebrania 8:12. Waebrania 8:12 nasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Hiyo ilikuwa ahadi ya Mungu katika Agano la Kale, nitawasamehe kitu ambacho kwa hivyo alikuwa anaongelea katika ufufuo wake, katika ufufuo wake. Sema katika ufufuo wake tutapokea msamaha dhambi. Kwa hiyo katika ufufuo wa Yesu Kristo ndo tunao msamaha dhambi. Anasema kwamba kwa sababu nitawasamehe maovu yao na damu zao sitazikumbuka. Kwa hiyo anasema kwamba sitazikumbuka. Huwa tunahitaji tena kukumbusha Mungu kwa samehe dhambi, maana kitu ambacho anasema hatazikumbuka, atatusamehe kabisa. Kwa hiyo anasema kwamba maovu yao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na damu zao sitazikumbuka. Kwa hivyo aseme tu kwamba atatusamehe afu atuachie hapo. Sema atatusamehe na hatazikumbuka. Kwa hivyo sio tu kwamba Mungu atawasamehe, ila kwa kule kuwasamehe dhambi zao hatazikumbuka. Sio tu kwamba Mungu atawasamehe, ila kwa kule kuwasamehe dhambi zao hatazikumbuka, hatazikumbuka. Kwa msamaha Mungu atakumbuki dhambi. Yaani kutokana na ufufuo wake. Kwa mbele za Mungu inaonekana kwamba, mbele za Mungu inaonekana kwamba hauna dhambi, mbele za Mungu hauna dhambi. Kwa hiyo unaonekana mtu ambaye hana dhambi. Sababu anasema atawasamehe na sitazikumbuka kitu ambacho alikufanya katika ufufuo wake. Kwa hivyo na hatuoni tena ni watu wa dhambi. Wakati tunamwamini aone mtu kuwa mwenye dhambi tena, bali anakuona wewe ni mtakatifu. Mtakatifu. Sababu umeamini. Kwa hiyo msamaha dhambi. Wewe Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Mimi maanisha kwamba alichukua nafasi yetu. Chukua nafasi yetu kwa kufanyika dhambi. Hiyo nasema kwamba pia Mungu alifanyika dhambi. Alichukua dhambi na kufanyika dhambi, ama alionekana kuwa mwenye dhambi ili atufanye sisi tena tusiwe wenye dhambi bali tuwe wenye haki. Huyo Mungu alichukua eneo la dhambi, ama alifanyika dhambi. Alifanyika dhambi ili aonekane mwenye dhambi. Pia alikufa kama mwenye dhambi ili sisi tusiwe tena wenye dhambi bali tuwe wenye haki. Tuwe wenye haki. Kwa hivyo tunakuwa wenye haki kwa sababu Yesu alifanyika Mwenye dhambi. Unapoamini kwa hiyo unakuwa mwenye haki. Kwa hivyo maanisha kwamba muamini hawezi kosea, ama Mungu akujua kwamba hatutakosea. Jua kwamba tutakosea. Kwa hivyo si kutokana na ambayo tunafanya ndo tunakuwa tunapokea msamaha ama tusamehewe. Kwa hivyo alijua kwamba tunaweza kosea. Kwa hivyo kuitwa mwenye haki si kwamba hatufanye dhambi ama hatukosei. Kwa sababu tumeshaamini, kwa hiyo msamaha dhambi. Tunaweza kukosea, kwa hivyo yeye haitubalishi kuwa mwamini kosa kwake imbalishi kuwa mwenye dhambi. Atabaki tu kuwa mwenye haki. Na si kitu ambacho inafanywa ndio inakufanya kuwa mwenye haki, bali kwa sababu umeamini. Sababu umeamini. Kwa hiyo tunaweza komea hapo. Nyingine tutakuwa tunaendelea kutoka hapo. Tukaribisha.